Ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuzungumza machache. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kupata fursa hii na kuzungumza machache. Ni desturi yangu, ni kawaida yangu kutoa ufafanuzi wa yale ambayo ninayoyaona kwenye safari ya maisha yangu. Lakini leo nimejaa na matumaini mapya au furaha kubwa kutokana na mmoja kati ya watu waliokuwa karibu sana na T.R.Msigwa ambaye yupo katika mji wa Dodoma. Amenitumia taarifa zake zinaonesha kwenye vipimo hichi cha kawaida ambacho tarehe zake zinafanana inasoma negative, na hichi kipimo ambacho tarehe zake hazifanani inasoma negative. Na hatuwezi kupinga mitazamo ya watu. Kila mtu Mungu kampa mtazamo wake, uelewa wake, na ndio sifa kubwa ya Mungu. Watu wote hamwezi mkafikiri sawa. Na hata ukifanya ziara kwenye mbuga za wanyama, kuna mnyama ana uwezo mzuri sana wa kuona, kuna mnyama ana uwezo hafifu wa kuona, na kila mtu anakwenda au anaishi kutokana na mtazamo wake na mwelekeo wake. Jibu lilipatikana muda mrefu zaidi, lakini kila kukicha mwanga unadhihirika au majibu yanadhihirika, kwa hasa kwa wale watu ambao walikuwa hawaamini kuwa mstari mmoja unaweza ukapotea na ukabakia mmoja. Ni watu wengi wenye mawazo ya kikaburu wanasema haiwezekani kuwa positive alafu ikawa negative. Haiwezekani. Hatuwezi kupinga, ni mtazamo na ni muono wa mtu, kila mtu. Lakini alisema dereva mmoja alikuja kunitembelea nyumbani kwangu, anasema anayesikia na anayeona ni watu wawili tofauti. Mtu anasema haiwezekani, hajaona, hajatumia. Anaosema imewezekana, ameona, ametumia. Mitazamo inakuwa miwili tofauti. Ndio maana nikasema sifa ya Mungu kila mtu kumpa uwezo wake wa kuelewa. Ndugu yangu huyu wasiwasi wake ulimfanya aende kupima kila aina ya kipimo. Lakini dhamira ni nini? Dhamira ni kuondokana na ile taarifa kuwa mtu huyu ni positive, abakie kuwa negative. Na imewezekana, na kanialika akaniambia, ukipita bwana nijulishe, nichinje angalau mbuzi nile na wewe kwa furahi kuona namna gani tumeweza kupata mafanikio hayo. Na kauli yangu haikwenda mraba, kwa sababu nilimwambia vyovyote itakavyokuwa, kwa uwezo wa Mungu kwako virus haiwezekani ikawepo. Yaani ile taarifa ya ule mstari wa kwanza utakuwa haupo. Na leo amepima amekuta ule mstari haupo. Na hatuwezi kupinga kwa sababu ni mtazamo wa mtu fulani. Hatuwezi kupinga. Kikubwa ni kuthibitisha kile tunachokifanya kwa baadhi ya watu wanaotaka kuona kile tunachokifanya ni kitu gani. Ndiyo maana ile dawa iliyokuwa pale, vyovyote vile utakavyoita, lakini kazi yake ni moja tu. Kazi yake ni moja tu, kutambulisha kwa damu hii sasa imeambukizwa au damu hii haikuambukizwa. Hiyo ndo kazi kubwa ya dawa iliyokuwa ndani ya kipimo. Lakini cha kujiuliza, baada ya kuleta ufumbuzi, na hii sio mara ya kwanza, wakati tunaanza kuonesha namna gani tunapunguza kiwango cha virusi kwenye damu, kiwango cha virusi kwenye damu kikawa hakionekani, wakasema sasa viral load itapimwa kwa muda mrefu. Sasa hivi viral load unaweza ukapima ndani ya miezi 6 au mwaka mzima. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema kama virus inasema haionekani, kwa maana viral load ile mashine haitambui kiwango cha virusi kwenye damu, kwa maana haioni. Njia pekee ambayo inaweza ikatuthibitishia kuwa damu ya mtu huyu ni salama ni moja tu, ni hichi kipimo ambacho dawa iliyokuwa ndani ya kipimo kazi yake ni kuthibitisha kuwa mtu huyu je ni positive au negative. Ukisema kipimo hichi hakifai, hatukukatazi wala hatukupingi, ni mtazamo wako. Lakini swali la kujiuliza ni swali dogo tu, kwa nini kipimo kinachofaa hakitumiki? 99% watu wengi wamegundulika wao ni positive ni kwa sababu Wameenda kupima Unigold na vipimo ambavyo vipo katika hospitali zetu na zipo kwenye maabara zetu zote. Sasa kukosa maarifa, kushindwa kudhibiti, yani kushindwa kujua kile ambacho walichokuwa hawataki kiwe. Sasa wanakimbilia, oh, kipimo hichi hakifai, kapime kipimo kingine. Hatukukatalii. Swali, mtu huyu ulivyomwambia positive, ulimwambia kwenye kipimo kingine? Kama ni gharama, kwa nini unamhukumu kuwa mtu huyu ni positive wakati hujampima kwenye kipimo ambacho unachokiamini? Huku ni mfamaji haishi kutapatapa wanaposema Waswahili. Ufumbuzi umeshadhihiri. Unapokuja ukweli, uongo ujitenga. Uongo unajitenga kwa sababu gani? Unazungumza vitu ambavyo kwanza vinavunja heshima yako, lakini vinaonesha ni namna gani hamko tamamu, yani hamko madhubuti kutokana na kile mnachokifanya kwenye safari yenu ya maisha. T.R.Msigwa hayupo hapa kujibu kila mtu mtazamo wake, hapana. T.R.Msigwa anasimamia ndoto yake, anasimamia anachokiamini, kile ninachokifanya katika safari ya maisha yangu. Hilo ndio jambo ninalolifanya. Lakini kubwa zaidi ni kuleta matumaini mapya, furaha kwa watu waliokosa furaha. Hili ndio jambo ambalo linaonekana kwenye safari ya ufumbuzi wa dawa ya 4A9. Kwa hiyo dawa ya 4A9 imekuwa ni moja ya suluhisho, ya matatizo mengi yaliyokuwa ndani ya mwili. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja amekuja kunitembelea, ananiambia T.R.Msigwa, nilikuwa inalazimika kufanya mazoezi, bila mazoezi kutokana na kazi yangu ya kukaa mgongo ulikuwa unauma, lakini leo ananiambia sifanyi mazoezi na mgongo hauumi tena. Tafsiri yake nini? 4A9 inazidi kutuonesha namna gani mambo hata yale tusiyoyatarajia yanaendelea kuonekana kutokana na umakini na uhodari wa dawa hiyo kwenye kupambana na maradhi nyemelezi. Kwa tuna kila sababu ya kusema tumeweza, na tuna kila sababu ya kusema tumeweza kuondoa, lakini tunajua kuna baadhi ya Watanzania ambao nafsi zao, ngozi zao ni Watanzania, lakini akili yao, mtazamo wao hautafautiani na makaburu wa South Africa. Ni makaburu tu, na hatutoona haya kuwaita wao ni makaburu kwa sababu mtazamo wao unaendana na makaburu. Huwezi kuwa na taifa lolote lile, huwezi kuwa ukajisifu na taifa bora wakati wataalamu wako hawana uwezo wa kuweza kuvumbua kitu ambacho kitatatua changamoto zinazowakuta ndugu zao. Ndio maana mtu fulani nilimuuliza, tokea muanze kazi hii au chombo hichi hadi leo, ni dawa gani ambayo mmeivumbua ambayo Watanzania au Wakenya au Waganda au Wanyarwanda kwenye mataifa ya Afrika wanajivunia, sisi bwana, taasisi yetu imeweza kuvumbua dawa fulani au imeweza kutoa dawa fulani kwa sababu ya kitu fulani. Tukiwa na wasomi wa namna hiyo, tumeweza kuweza kujitatulia moja ya changamoto zinazotukabili. Ndio maana napenda kutoa mfano mkubwa sana wa taifa la Irani. Wakati wa mvuguvugu za chanjo za corona, wakubwa wale wa taifa lile walikataa kupokea msaada kutoka nje kwa sababu wana wataalamu wao. Wamewapa kazi wataalamu wao, si muda mrefu wataalamu wao wametoa chanjo ya kudhibiti ugonjwa ule. Tafsiri yake nini? Ina watu wanaoweza kutatua changamoto zinazojitokeza ndani ya taifa lao. Hao tuna haki ya kuwaita ni wataalamu wa tatizo fulani. Lakini ukiwa na wataalamu ambao hawawezi kuvumbua au kuleta suluhisho, kazi yao ni kupinga na kutengeneza vipingamizi, hawa si wataalamu, ni watu wanaojaa na choyo, chuki, ubinafsi na utumwa wa kimagharibi umejaa kwenye fikra zao. Ndio maana asilimia kubwa hawana uwezo wa kutatua changamoto zinazowakabili wa Afrika wenzao. Kazi yao ni kupiga vita watu wengine kwa sababu binafsi tu ambazo si za kimsingi. Ndio maana leo watu wazima wanaosikiliza vipindi vya T.R.Msigwa kwenye mitandao T.R.Msigwa wanachukua hatua na wanapata majibu mazuri sana katika safari ya maisha yao. Hili ni jambo linaonekana wazi kabisa na mafanikio ni mazuri zaidi. Leo si ningependa kusema sana, nimependa kusema kwa dakika chache sana hizi ambazo nazungumza leo. Dhamira ya mazungumzo yangu ni kutokata tamaa na lile jambo unalokusudia ndani ya nafsi yako au unalihitaji ndani ya safari ya maisha yako. Kwa kumtegemea Mungu wako utafikia katika lengo ambalo unalokusudia. Hili ni jambo zuri sana. Watu wengi wanakula dawa ambazo wao wanaamini ni dawa salama, lakini zina madhara makubwa mno, zimeleta shida kubwa mno kwa baadhi ya watu ambao wanaishi kwenye maisha yao, katika maisha yao. Hili ni jambo ambalo lipo na litaendelea kuwepo katika safari ya maisha yetu. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajifunza na tukachukua hatua, lakini tuwe makini, tusitizame masikio yetu tusiyaweke kwa watu ambao wapo kwa kuwa madaraja ya vibaraka wa watu wengine, wapo kwa sababu ya watu wengine. Ndio maana hawana uwezo mzuri wa kuweza hata kuhoji. Kazi yao ni kusapoti kila kinachosemwa na mtu ambaye anaonekana labda ana shahada fulani au ana kitu fulani. Watu wa namna hii wanafanya Afrika kuendelea kuwa watumwa wa kiakili wa watu wengine. Ninayasema haya kwa kuona kama si ningewaza hivyo tungekuwa wapi? Watu hawa wanaopata mafanikio wangekuwa wageni wa nani? Leo nilikuwa naongea na mama mmoja akaja kunitembelea, ni mwalimu. Ameanza kutumia dawa hizi ambazo ni karanga kabla hazijaanza hapa. Ameanza kutumia akiwa Kenya, lakini alikuja kavimba, ulimi umevimba, miguu imevimba kwa sababu ya kula karanga. Na hizo ndio tunaambiwa ni dawa za wataalamu. Na ukitizama chini yake, hata makampuni yanayotengeneza yana mawasiliano ni watu wa taifa fulani. Wakati niko Dubai, nilikutana na Mkorea mmoja, wakati tunazungumza swala la ukimwi, akamwambia hizi ni akili za taifa fulani, sisi hatuna mambo haya. Maana yake nini? Kila mtu anaishi kwa ndoto zake na mtazamo wake, na wengi wenye mitazamo na wenye nguvu za namna hii wanaweza hata wakakupoteza katika maisha yako, kwa sababu dhamira yao, makusudio yao, uendelee kuwa mtumwa wao. Mama yule ananiambia, mazingira niliyokuwa nimefikia na sasa nilivyo, ninakuombea sana sana na nakuunga mkono. Kanambia niko radhi waite watu wote waje wanihoji. Mimi nina uelewa mzuri kwa sababu nimekunywa dawa miaka mingi, lakini nimepata mafanikio makubwa kwa sababu ya kuamua kuchukua hatua nyingine. Na kuna wakati sili karanga kwa sababu nataka kuangalia, je, tofauti ya kutokula karanga na kabla sijala dawa yako hali yangu ilikuwa vipi? Ni mtu mzima takriban miaka 55 mpaka 60, unaona namna gani anapata kueleza kwa kina jinsi alivyokuwa anaishi wakati anakula karanga na jinsi anaishi wakati wa kutumia dawa ambayo ni bora inayotambulika kwa jina la 4A9, na mafanikio aliyoyapata kwa karibu imekuwa ni hadithi kwa familia yake, na familia yake haiamini, inakuja kumtembelea ili kuthibitisha kwa macho yao kinachotokea kwa ndugu yao baada ya kutumia 4A9. Hii ndio faida ya kuwaza. Ukiwa mvivu wa kuwaza, ukiwa mvivu wa kutafakari na kuchukua hatua, lazima utakutana na changamoto ambazo hazina jawabu katika safari ya maisha yako. Ni vyema ujitambue na uwatambue wenzako ili uweze kufikia katika lengo ambalo unakusudia. Nimesema leo sisemi maneno mengi sana, lakini nilikuwa naeleza nini maana ya kutambua kwa kina, maana ya kufikiri. Nasema kutambua, unapofikiri unatambua kama hapa au kufanya sawa, hapa umefanya sawa, nini ufanye ili uweze kufikia katika lengo ambalo unakusudia. Kukusudia ni kutoka katika hatua ambayo sio rafiki kwenda kwenye hatua rafiki. Ndiyo maana halisi ya neno jitambue. Unapojitambua unajua kitu gani unatakiwa kufanya, kitu gani hutakiwi kufanya, ili uweze kufikia katika lengo ambalo litakupa mapumziko ya kimwili na ya kiakili na kiroho, na utaweza kufikia sehemu nzuri zaidi. Kila kukicha tunaona mafanikio mapya mazuri zaidi kutokana na matumizi ya dawa ya 4A9. Inastaajabisha na itashangaza kama una taarifa hiyo bado hujachukua hatua. Ninafahamu na ninaona watu wengi wanajaribu kutengeneza hoja za kitoto ambazo hazina mashiko kwenye magrupu mengi sana. Mungu akileta uhai, kesho nitatengeneza klipu ndogo kuituma kuwashawishi au kuwashauri waendelee kutafakari kwa kina ili kujinasua kutoka kwenye utumwa wa kiakili na kuondokana na chuki za kijinga na mitazamo finyu, kwa sababu tu mtu anaitwa profesa au anaitwa ana shahada PhD au degree. Haya ni makaratasi yanaonesha safari ya taaluma, hayaoneshi ukomavu wa akili uko kiasi gani. Lakini hutakiwi kuyumba kutokana na kile unachokifanya kama una hakika unachokifanya kina ukweli 100%. Ukiwa unajua unachofanya na unafanya kina ukweli 100%, hutoyumba na utafikia katika malengo mazuri unayokusudia, kwa sababu tu unajua unachofanya na unafanya unachojua. Lakini ukiwa huna hakika na unachofanya na unafanya usichojua, utayumbishwa na watu wenye mitazamo finyu, utayumbishwa na watu wenye chuki kwa sababu wao wameshindwa, kazi yao kutengeneza mazingira na uadui kwa watu wengine kwa sababu wao wameshindwa kusema hakuna dawa ya kuponesha HIV. Ukimwi ni utapiamlo. HIV ni wingu au ni virus waliojaa katika mwili wa mwanadamu ambao ni wingu tu. Wanaosema virus wanatizama kwa mashine ya viral load ambao ndio kipimo kinachotizama uwezo, yani wingi wa virus katika mwili wao. Na virus ikisema hakuna na kipimo hichi kinachosema hakuna, sasa wewe unaosema virus hawatibiki, ni tueleze ni kipimo gani wagonjwa wakapime. Kwa mfano leo nilikuwa naongea na wagonjwa nikamwambia, huyu mtu anaosema virus hawatibiki, wamejificha, wamevaa gamba, usipati tabu naye, ni mtazamo wake tu hafifu. Unatakiwa umuulize. Viral load imesema 0, kipimo kimesema hakuna. Swali, bwana mkubwa unaosema hakuna dawa, tukapime kipimo gani kitachoonesha kwa mtu huyu virus hana katika mwili wake? Ukisema kipimo hichi ambacho kinatumika hata kutazama mtoto huyu ni wa kwako si wa kwako, jiulize swali dogo tu, kwa nini hakikutambua kwanza? Kwa nini sikupimwa kwanza? Kwa nini sikupimwa kwanza juu ya jambo hilo? Na kama sikupima kwanza, Waswahili wanasema mwiba unapoingilia ndio unapotokea. Kwa nini nilaumike au nionekane sikupima vizuri wakati kwanza nilipimwa na kipimo hichi? Akitengeneza hoja ya kujibu hilo vizuri, tutachukua hatua. Lakini akijibu kiujanja ujanja ambao majibu yake yanaonyesha amejaa chuki na wivu, hakuna muda wa kupoteza na mtu wa namna hiyo. Jambo zuri zaidi ni kuchukua hatua, kufurahia maisha mapya kama anavyofurahi ndugu yangu wa Dodoma. Nimemwahidi kupita Dodoma ili kufurahi naye baada ya kuteseka na mistari miwili, na sasa amefurahi kwa mstari mmoja. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.